Naam, mtazamaji popote pale ulipo, shukrani za kutosha sana zikufikie kama upo Tanzania, Kenya, Zambia, Congo, Kinshasa, United States of America na popote pale ulipo duniani, basi shukrani za kutosha sana. Ripoti ambayo nimekuandalia leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale nchini Rwanda ambapo inakwenda kufanyika mechi ya raundi ya pili kwa maana second preliminary stage kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu kutoka Sudani El Merreikh, ambao wamechagua uwanja wa pale Rwanda kuwa uwanja wao wa nyumbani. Kutoka ndani ya Young Africans, ripoti ya afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe inaeleza wazi kwamba tayari mpaka hivi sasa kwenye kampeni yao ya ushindi nje ndani wamekwisha kujaza mabasi zaidi ya 20. Hizo ni ripoti ambazo Ali Kamwe amezitoa, sijui kama anatutania ama ndo ukweli, kwa sababu mwanzoni walisema mabasi mawili yamejaa, lakini ripoti mpya sasa inasema mabasi zaidi ya 20 yamejaa kwa ajili ya kuelekea pale Rwanda, mashabiki kuisapoti Young Africans. Yanga wanahitaji ushindi kwenye mechi dhidi ya El Merreikh ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuingia kwenye hatua ya makundi, lakini vile vile kutengeneza urahisi kwenye mechi yao ya pili ambayo itakuja kuchezwa hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya El Merreikh wakiwa na kikosi bora kabisa cha kocha Gamondi ambacho kimeanza vizuri kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile hata kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika matokeo mazuri mbele ya Asas wameyapata. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hivi sasa wanakwenda wakiwa na nguvu mpya kwamba wanaweza wakatoboa hata mbele ya El Merreikh. Lakini ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba El Merreikh nao hawatakuwa tayari kuona wanapoteza mechi yao ya kwanza pale Rwanda, kwa sababu wanajua wakija Tanzania mlima utakuwa ni mzito sana kupanda na kuifunga Young Africans kutokana na historia ilivyo kwa hivi sasa kwenye soka la Tanzania. Pindi timu za kimataifa zinapokuja nchini Tanzania imekuwa ni ngumu sana kwao kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo El Merreikh watahitaji kwa vyovyote vile kuweza kupata ushindi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaongeza ugumu wa mchezo huo. Lakini Young Africans kama watakwenda na approach nzuri, basi wanaweza kuibuka na ushindi mbele ya El Merreikh na Afrika ikashangaa kuona soka la Tanzania linazidi kupepea angani.